Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara na tunajadili kuhusiana na jitihada za kuboresha afya ya mama na mtoto, na katika kuhakikisha hili linafanyika na hawa wote wanakuwa salama na kuweza kuondokana na changamoto mbalimbali, hususan zile ambazo zinawakabili ikiwemo kupoteza ama kuwa katika hatari ya kupoteza maisha, hasa kwa mama au kwa mtoto baada ya kujifungua. TAWOJAC ambayo ni taasisi inayojikita katika kuelimisha na kusaidia wanawake pamoja na watoto hususan katika masuala haya, wameweza kushirikiana pia na madaktari wa Jeshi la Ulinzi na wananchi Tanzania kuweza kuendesha huduma ya upimaji wa afya. Lakini ni kwa namna gani hili linafanyika katika jamii zetu ama umuhimu wa hili kufanyika, tutaweza kufahamu hapa kwa kina zaidi. Na niko na Margaret Kiando ambaye yeye ni mwenyekiti wa TAWOJAC ambayo ni Tanzania Women Journalist Advocates for Children, ambayo imekuwa pia ikijihusisha na hili, na yeye amekuwa mwanahabari binafsi kwa muda mrefu tu, zaidi ya miaka 15 akijikita katika swala ama masuala haya mbalimbali. Karibu sana Margaret.
Asante.
Habari za muda?
Habari ni nzuri.
Karibu, na pengine tuanze kwa kufahamu hili swala la mama, afya ya mama na mtoto kwa nchi yetu kama TAWOJAC, mmeona kuna ombwe kiasi gani katika swala hili?
Okay. Afya ya mama na mtoto, mimi naweza kuzungumza generally, afya ya mama na mtoto haiko vibaya kwa takwimu za nchi yetu na namna ambavyo pengine wizara husika imejikita katika kushughulikia swala hili. Lakini ukitaka kuangalia sana mtangazaji, swala la afya ya mama na mtoto haipaswi tu kuachia Wizara ya Afya au kuachia tu madaktari. Kwa ujumla wake, kila mtu kwenye nafasi yake anapaswa kuhusika na afya ya mama na mtoto kwa namna moja au nyingine. Yaani nina maana kwamba mimi ni mwandishi wa habari, wewe ni mwanahabari mwenzangu.
No.
Yeah. Kwanza wewe ni msichana, pengine siku moja utakuwa mama, sifahamu sana kuhusu wewe, lakini afya ya mama na mtoto inakuhusu for one way or another, kwa sababu hata katika hiyo hiyo career yako bado unaweza usiwe na uwezo wa kumtibu huyu mama na mtoto, labda kwa mfano akiugua, lakini ukawa na uwezo wa kuripoti kwenye madawati husika, kwenye mamlaka husika juu ya namna labda ya mwenendo wa afya ya mtoto fulani au afya ya mama fulani. Kwa mfano, kuna watoto labda walemavu. Mtoto mlemavu kwanza kujua tu kwamba labda anaumwa, hata mzazi mwenyewe kwake ni changamoto, ila kwa kuwa labda yuko naye kwa muda mrefu anaweza akawa anajua kwamba kuna sign fulani huyu mtoto nikimuona anakuwa yes, hayuko vizuri.
Mabadiliko haya.
Lakini unakuta wakati mwingine wazazi wanakutana na changamoto nyingi, labda ndo kama hivyo, labda ana mtoto mzima, ana mtoto mlemavu na kumetokea shida ya afya hapa, anaanza kufikiria labda miundombinu tu ya kumfikisha huyu mtoto mpaka kituo cha afya na nini, na pengine akiba yake sio nzuri sana, inaweza ikawa shida. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo unajikuta kwamba hata wewe ambaye hauko kwenye career ya afya, lakini unajikuta unalazimika kufanya kitu kwa ajili ya afya ya mama na mtoto.
Kama TAWOJAC, kitu gani ambacho kimewasukuma hasa kujikita katika swala la afya ya mama na mtoto?
Yes. Na kama TAWOJAC, kwanza sisi ni taasisi ya waandishi wa habari. Tumekuwa waandishi wa habari kwa miaka mingi kama ambavyo umesema. Mimi nimekuwa mwandishi wa habari zaidi ya miaka 15. Mwandishi wa habari kwa namna yoyote, awe ni kwenye printing media au electronic media, either ameripoti au ameandika, hata kama hakuandika lakini amelisikia jambo ile, unajua unakereketwa na kile kitu, nitakupigia simu Hilda, hebu cheki na hawa watu aisee. Yani lazima utakuwa na namna ya kuibua hichi kitu. Kwa we've been doing this for a very long time, lakini sasa tukawa tunaishia kuandika au kuripoti au kuibua shida fulani, alafu unaishia hapo. Unatumaini kwamba mamlaka inayohusika itafanya jitihada za kumtatua hii shida. Tukija huku, mimi sitaki kusema sana huko kwa sababu wao pia wamekuwa wakijitahidi kwa kadri wanavyoweza, lakini huwezi kusemea kitu ambacho kinafanywa na mtu mwingine. Kama unasikia kabisa ndani yako passion ya kufanya hicho kitu, na mimi kwa career sio daktari, lakini nikaona okay, hebu niangalie ni namna gani ambavyo hivi hivi ni mwandishi, lakini nitaweza kuibua tatizo la mama huyu au la mtoto la afya.
Nikalisemea na nikalitatua na likaleta matokeo chanya. Kwa hiyo hapo tukajoin sisi waandishi wa habari watano, wakati tukiwa tunaanza tulianza watano wanawake, na tukaona tusajili NGO hii TAWJAC, ndio tukaita Tanzania Women Journalist Advocates for Children Rights, na tuliona kabisa kwamba huwezi kumtenganisha mama na mtoto ya. Kwa hiyo tukaona sasa huku ukiwa umesajili kama taasisi, mtangazaji, unaweza kwenda mbali, kwa sababu kila kitu kwenye nchi hii kina sheria na taratibu zake, lakini taasisi zote ziko chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia na Watoto kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa sisi kama NGO sio tu hatuishi tu kwenye habari, lakini tunaweza kuibua tatizo, tunaweza kulifuatilia, lakini tuna uwanja mpana wa kulitafutia solution tatizo hilo. Yes.
Pamoja na hayo, ni kwa namna gani pia mnashirikiana, mmekuwa mkishirikiana pia na serikali, kwa sababu tumeona mtashirikiana pia na madaktari kutoka JWTZ katika kufanikisha hili?
Yes. Unajua serikali ni wadau wakubwa kwenye hili jambo. Serikali ni kama mama kwenye familia. Nilikuwa kwenye bajeti ya jinsia na watoto, hii bajeti iliyopita, miezi miwili iliyopita, na kiukweli ilinitia moyo kwenye bajeti ya jinsia na watoto ya Dr. Gwajima. Amerudi kwenye sera ya mwaka 2000 ya wanawake, amerejea kwenye sera ya mwaka 2001 ya mashirika yasiyo ya kiserikali, amerejea kwenye sera ya mwaka 2008 ya watoto ndani ya hii hiyo wizara yake. Unajua hichi kitu alichokifanya ni kwamba kinampelekea kuwa na mkakati sahihi huko sasa, kwamba kwenye hizi sera zilizopita nini kilifanyika, nini bado. Kwa katika kile kilichofanyika well and good, tunamshukuru Mungu, lakini kwenye hiki ambacho bado, ina maana sasa kukiundia mikakati na kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda nacho kwa sasa, kwa sababu kwenye maisha hakuna kuchelewa. Kwa hili kwanza ni jambo la msingi ambalo tunalifanya kwamba tunahakikisha tunashirikiana na serikali kwa sababu serikali ni wadau wakubwa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwenye hii event ambayo iko mbele yetu, yani kesho. Kesho tarehe 16 sisi tutakuwa na upimaji wa afya na mama wa mama na mtoto bure pale Maili Moja Kibaha, mkoa wa Pwani. Yes. Sasa wakati tunafanya huu mchakato, of course sasa kwa career sisi ni waandishi, kwa tulikuwa tunahitaji wataalamu wa mambo ya afya.
Wenye taaluma hiyo.
Yes. Kwa tukaanza maongezi na madaktari wa Muhimbili. Kwanza tukapeleka wazo letu, wakasema nyinyi mnafikiria nini? Tukasema tunafikiria mambo mengi, tunatamani kupata madaktari ambao watapima kwa vipimo, lakini tunatamani kupata madaktari facilitators, madaktari waelimishaji, kwa sababu kuna wakati ambapo unakuta afya ya mtoto inatetereka, lakini just of the ignorance of the mama. Umeelewa? Ni kwamba vitu vya kumsaidia huyu mtoto atoke kwenye utapiamlo au kwenye kitu gani viko around kwenye mazingira yake tu. Maharage, matembele ni vitu ambavyo anaweza kuvipata, lakini anaweza kufikiria ni kitu expensive na hivi, kwa hiyo akakata tamaa, mtoto anaendelea kupata utapiamlo, ananyong'onyea, anakata tamaa. Kwa hiyo maongezi yetu ya kwanza na Muhimbili yalianza kwa namna hiyo kwamba tunatamani kupata madaktari waelimishaji na madaktari ambao watahusika na vipimo kwa ajili ya vile vitu ambavyo vinawezekana mama mwenyewe kuelimishwa na akavifanyia kazi, basi mama apewe elimu, lakini kwenye vile vitu sasa ambavyo viko juu ya uwezo wake tunahitaji vipimo, tunaomba hivyo. Kwa katika maongezi na madaktari wa Muhimbili tukakutana na kachangamoto fulani pia, kwa sababu wale ni madaktari ambao wana ajira zao, kuwatoa kwenda kuwapeleka pale wanatakiwa kuwalipa per diem na hivi na hivi na hivi na hivi. Though wali respond very positive na baadhi yao tutakuwa pamoja nao, lakini tukagundua kwamba hatuwezi kupata idadi ambayo tulikuwa tunafikiria. Kwa hiyo tukawaza, mimi ni mwenyekiti, lakini yupo mkurugenzi ambaye hata ingekuwa tuwe naye leo, Neema Nchimbi. Yes, tukajadili kwa pamoja tunafanyaje. Yani from nowhere hatujawahi fanya hichi kitu, lakini tukafikiria tu kwamba katika kuandaa hichi kitu waliotupa matenti, baadhi ya tents ni Suma JKT. Tukaona hebu ngoja tufanye maongezi na JWTZ. Kwa hiyo tukaingia tukafanya nao maongezi huko. Yaani ninachokuambia mtangazaji, tulipokelewa kwa heshima kubwa. Na The thing was very positive, tofauti na tulivyotegemea. Tuliitwa ofisini kwa CDF, tukakabidhiwa kwa huyo msaidizi wake na akapokea barua yetu. Baada ya siku chache tukaambiwa kwamba ombi lenu limekubaliwa, mmepewa madaktari kutoka JWTZ na kikosi hicho kitakuwa kinaongozwa na Luteni Kanali Mwalukunga. Yes, huyo ndio tutakayekuwa naye. Kwa hiyo madaktari wengine wote watakuwa madaktari wa Muhimbili, pia watakuwa madaktari wa hospitali ya Tumbi, watakuwa madaktari ambao wamejitolea, yani walivyosikia tu wameguswa na jambo hili, vijana wa intern, wengine ni madaktari wa wanafunzi wameshamaliza bado hawajapata ajira, lakini wamejitolea. Hawa wote watakuwa chini ya JWTZ kutoka
Na kesho tarehe 16 ndo siku yenyewe.
Kesho hiyo.
Tupe ratiba itakuwaje, ama mtaanza kuanzia saa ngapi mpaka muda gani?
Yes, okay. Ratiba nzima itakuwa imegubikwa na zoezi hili. Kwa hiyo tutakuwepo pale kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Yeah. Kwa hiyo kuanzia saa 2 kamili asubuhi zoezi hili la upimaji litakuwa linaendelea mpaka jioni, ambapo sisi tumefikiria kwamba mpaka saa 10 jioni zoezi hili litakuwa linaisha kwa tulivyokadiria kwamba tutakuwa na kina mama zaidi ya 1000. Lakini wala wakina mama wasisite kuja kwa wingi, kwamba hata kama itakuwa saa 12 jioni, sisi madaktari wa JW wametuhakikishia tu kwamba sisi hatutotoka kwenye viwanja vya tukio mpaka tumemaliza zoezi.
Na kina mama wa aina gani ama na kina mama na watoto wa aina gani, kama kuna umri elekezi ama ni yoyote yule, ama mtoto mpaka aumwe au kama yuko mzima?
Okay. Okay. Hapana, hapana. Kwanza kisheria tunateu mtoto ni chini ya miaka 18. Ehe, huyo ni mtoto. Lakini kuna wale watoto ambao unasema nani zetu za afya zinasema mtoto anayepaswa kwenda kliniki ni mpaka yule wa miaka 5. Sasa huyu ambaye yuko chini bado ya uangalizi wa nani ya afya, kwamba mtoto wa kuanzia miaka 5 kushuka chini. Lakini mama, unajua kumtemu mama ni ngumu. Kuna mama na miaka 18, kuna mama na miaka 20, halafu kuna mama na miaka 40. Mimi nasema hivi, mama kwa ujumla wake pamoja na mtoto kuanzia umri wa miezi mpaka hiyo miaka 5 waje pale kupima afya zao. Na madaktari wamekwenda mbali zaidi. Sisi tulikuwa tunafikiria tu hivyo vitu, lakini wao wakatushauri no, wakina mama pia ni vyema wakapimwa pressure. Wakina mama wengi sasa kumekuwa na hii shida, changamoto za ndoa, mtangazaji, changamoto za mtoto, sijui amesumbua, hataki shule, amfanye nini. Wamama wengi wamekuwa wameingia kwenye shida ya pressure, lakini kufahamu wingi wa damu, uzito wao binafsi. Lakini kuna hii shida ya kansa ya ziwa, saratani, yes, imekuwa ni tatizo kubwa.
Saratani hii.
Ama daktari hao watakuwepo pale pia kushughulikia jambo hilo, lakini pia wametamani kuwapima watoto malaria, kwa sababu malaria ni kitu ambacho ni tishio sana kwa watoto, especially chini ya miaka 5.
Wakati pia tunamalizia Margaret, baada ya kupima ni hatua gani ambazo mmepanga?
Yes.
Pengine kama mama ana changamoto, kuna namna yote pia ambayo mnatoa usaidizi kwake, na nini pia ambacho unahimiza sasa kwa mama ambaye anatufuatilia?
Okay. Baada ya kupima kuna hiki kitu kingine ambacho sijaongelea kwenye magonjwa yatakayopimwa, kansa ya kizazi ya mama. Mama hatopimwa moja kwa moja kansa ya kizazi, lakini kuna madaktari waelimishaji ambao watakuja kutoa elimu ya kansa ya kizazi, namna ambavyo wewe mwenyewe mama unaweza ukashtuka kwa haraka kwamba hichi kitu kimekuja, pengine ni kitu kigeni. Na hawa madaktari wa jeshi wamesema kwenye kesi hiyo wao watapata nafasi ya kumwelekeza mama mahali sahihi pa kwenda kupata matibabu bure. Yeah. Kwa hiyo zoezi la kesho litakuwa la upimaji. Halafu zoezi la wapi tunakwenda sasa baada ya upimaji huo, hilo litafanywa na madaktari wetu ambao tuko nao siku ya kesho.
Asante sana Margaret kwa sababu ya muda pia, pengine nini ambacho unawahimiza wanawake?
Okay. Mimi ninawahimiza kwamba, mtangazaji, hii ni fursa. Mimi ninasema kwamba mama asikae nyumbani tu na shida yake. Hata kama anafikiri ana shida nje ya hizi ambazo tumezianalyze hapa, aje, so long as wale ni madaktari watakuwa na cha kumwambia. Mimi ninachosema kwamba mama aliyeko mkoa wa Pwani katika wilaya ya Kibaha aje afike pale bila kukosa. Yes.
Na tukumbushe pia eneo.
Aha, ni maili 1 ilipokuwa karibu ilipokuwa na stendi ya zamani. Kuna, kwa sababu sehemu ni nje tu, karibu kabisa pembeni kabisa barabara kubwa.
Sehemu ya wazi.
Ni sehemu ya wazi, panaonekana kabisa. Na kwa nusu sekunde kabla sijatoka hewani, niwe na shukrani Za dhati kabisa kwa mkuu wa wilaya ya Kibaha Sara Msafiri, mkuu wa mkoa wa Pwani, lakini pia kwa madaktari wa jeshi na kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi, yeye ambaye ametoa idhini hiyo, madaktari wa JWTZ, ninawashukuru sana na watu wote ambao wameonyesha nia ya dhati ya kushirikiana pamoja na sisi.
Asante sana Margaret, tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine, na pia tunawatakia kila heri katika zoezi hilo.
Asante, asante.
Naam, asante sana na shukran sana. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa, afya ikiwa ni jambo la msingi ambalo linahimizwa, kwa hivyo usikose kuweza kupata huduma hiyo.